Alinichenga nikiwa deputy president. Nyinyi ni akina nani? Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu inamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile achukui simu zao. Angetuletea shida kwa familia. Si ndio?
The former Deputy President Rigathi Gachagua has alleged that the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, is in cordial relationship, kwamba anamnyemelea mkewe aliyekuwa ndugu yake na aliyefariki aliyekuwa anaitwa Gachagua. Kumbuka kwamba President Ruto amekuwa akizungumzia kuhusu mali ya Gachagua akisema kwamba Rigathi Gachagua alichukua mali ya ndugu yake na akawaacha watoto wa ndugu yake wakiwa wanahangaika. Sasa Rigathi Gachagua ambaye amesema kwamba Rais Ruto anamnyemelea mke wake na anataka kumchukua kama mke wake wa 200, akisema kwamba Rais Ruto ni mtu ambaye ana tabia mbaya na ya kunyemelea wake za watu. Amesema kwamba hayo yote hayatafaulu, akielezea jinsi ambavyo fedha ambazo na mali ambayo ndugu yake aliacha Gachagua aliyagawanya kulingana na vile ambavyo aliandika will, mali yake igawanywe. Tuwasikilize.
Wacha nimwambie nyinyi. Ujue huyu Wamumbi ametuletea shida. Juu ya hayo ameenda ametafuta bibi ya governor anaitwa Mama Kirigo na watoto wake. Wamumbi amewaketisha chini. Amesema mimi nataka nipeleke nyinyi kwa Kasongo. Amsaidie mkuwe matajiri. Muharibie huyu Riggy G jina kwa sababu sifa yake imeenda sana. Unasikia? Sasa Mama Kirigo na watoto wake tatu wakapelekwa na Wamumbi mpaka kwa Kasongo. Wakaambiwa sasa mwekelee hii mtu maneno. Nyinyi hakuna mtu anajua vile nimechunga familia ya Gachagua. Ndiyo familia haina vita tangu akufe. Mumesikia vita kwa hii familia? Gachagua aligawa mali yake vizuri. Akagawia bibi yake Margaret 10%. No, 5%. Huyu Karungaru 5%. Watoto wake nne. Susan 10%, Mercy 10%, Gachagua 10%, Jason 10%. Mamangu late mother Kirigo 5%. Mimi 5%. Reriani ambaye ameaga dunia 4%. The late Wachira 4%. Sister zake kila mtu 1%. Gachagua akaandika will akasema, my brother, mshikane na wakili anaitwa Regeru na mtu anaitwa Mathenge. Hii familia yangu kwa sababu iko mambo mingi. Na mimi niko na watoto huko nje na mabibi wengi na italete balaa. Na mimi sitaki vita. Muuze hii mali yo. Kila mtu apewe pesa. Lakini Mama Kirigo apewe nyumba moja Lang'ata. Margaret apewe nyumba moja Karen. Mimi nikaambia governor hata hii ya Nyeri mpatie. Alikuwa amekataa nataka iuzwe. Nikamwambia hapana, mpatie tu. Kwa sababu nilikaa na yeye hapo, mpatie. Karungaru akapewa nyumba ya Nyeri. Mama Kirigo akapewa Lang'ata. Karungaru akapewa Karen. Msichana anaitwa Eva akapewa pesa 5% na mtoto yake. Mama mwingine anaitwa Wanjiru akapewa pesa na mtoto yake. Gachagua was a fair man. Si ndio? Si was a fair man. Si aliangalia kila mtu? Hao watu hii mali yote tukajaribu kuuza, ikakosa mtu ya kununua. Saa ile nimekuwa deputy president, wakakuja kwangu. Wakasema tumia hii kiti utafutie watu ya kununua. Nikatafuta watu, hizi vitu yote tukauza. Tukagawa pesa. Watoto wako na over 100 million. Bibi karibu 60 million kila mtu. Sasa wamekula pesa imeisha. Wamumbi amewatafuta. Amesema hii mali yote iliuzwa, Kasongo anaweza rudishia nyinyi muuze tena. Unasikia? Na hii Kasongo kwa sababu ni muongo. Anadanganya hawa. Sasa saa ile tumekaa na mawakili, tumeandika report kwa gazeti, Kasongo ameaibika. Amekuta kujua ile mama aliletwa na watoto ndio wameenda na mali ya Gachagua karibu yote. Kila mtu amepata pesa yake, amepata mali yake. Wamumbi ndio mwenye kudanganya Kasongo. Na hii Kasongo ni mtu pia sijui ni mtu aina gani. Ako na watu ya National Intelligence Service. Akipelekewa kitu na wanasiasa kuliko achunguze, anakimbilia kusema, oh, hii mtu amenyang'anya mabibi mali yao, oh, watoto yatima itarudishwa. Kupata report, wamepata mali yao.
Mimi nimepata yangu 5% nilipatiwa na my late brother. Kila mtu alipatiwa haki yake. Na Gachagua alitupenda zote. Alipatia mabibi zake, watoto yake, ndugu zake na dada yake. Na hiyo ni haki yake kufanya vile anataka. Si mali ni yake? Si ni yeye alitafuta? Ikakwama. Hiyo Wamumbi akarudi huko. Akaenda kwa Kasongo. Akasema hii mtu kwa sababu tumetafutia makosa imekosekana. Hajaiba mali ya mtu, hana kesi, hana chochote. Wacha tutafute maneno mengine ya kumpaka matope. Wakasema iko msichana anaitwa Maureen. Eh? Aliuawa na huyu Rigathi. Si ndio? Kuna mtu ajui Maureen hapa? Mama yake si rafiki yetu hapa? Huyu mtoto si mimi nilisomesha? Si mimi nimetafutia kazi kwa MCA? Kuna mtu ajui vile Maureen alikufa? Si huyu Jeridi alinipigia simu akaniambia amepigwa na gari pale. Wamumbi ameenda ameambia Kasongo, oh, hii Maureen Riggy G aliua. Kasongo hata bila kufikiria, hata bila kusema ichunguzwe, ndio huyo juu ya gari. Oh, kuna watu wameua wasichana sijui nini. Hiyo maneno yote ni ya Wamumbi. Kijana mmoja ameniandikia si message, "Uncle, tusamehe. Tulipilisha sisi." Kasongo akatupatia tu milioni 1, akatuambia atatutumania kila mtu milioni 5. Tangu utoe ile taarifa kwa gazeti, hachukui simu zetu. Huyu Dennis Itumbi alikuwa anatutafuta, hachukui simu zetu. Sasa bibi ya Gachagua, watoto wake wameaibika. Wamepiga mjomba wao. Wamedanganywa na Wamumbi, wamesaliti ndugu yao. Lakini mimi niliwasamehea kwa sababu Kasongo kama alidanganya mimi, bibi ya Gachagua na watoto yake, sio ni kitoweo? So hata niliandikia hiyo watoto yangu, nikamwambia mimi najua nyinyi ni damu yangu. Nyinyi ni watoto ya Gachagua. You are my blood. I cannot disown you. But I'm sorry for you because do you know the man you are dealing with? Kama mimi alinichenga nikiwa deputy president, nyinyi ni akina nani? Na nikamwambia hii Kasongo kwa sababu ninamjua na tabia yake. Hiyo bibi ya Gachagua na hiyo msichana yake atanyemelea. Mimi namjua. Yeah. Tabia yake ni mbaya. Hata nimefurahi vile hachukui simu zao. Angetuletea shida kwa familia. Si ndio? Si Kasongo ni mimi nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho. Emurua Dikirr wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka mniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi, mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali naitwa Emurua Dikirr.